Mimi naitwa Senator Karen Nyamu na mimi niko kwa timu ya rais, sababu mimi sichezangi ligi ndogo, mimi nacheza ligi kubwa. League ya kiongozi ambaye anafanya kazi. And the Bible says in Matthew 7:15, you shall know them by their fruits. Fruits za Daktari William Ruto tumeziona kwa 2.5 years. Ile mambo amefanya haijaonekana kwa nchi. Ukweli ama si ukweli? Affordable housing, tumeona watu wakitolewa kwa ghetto. Ghetto kabisa ambayo walikuwa wanaishi kwa sewer, sasa wako kwa choo hawa wenyewe. Walimu wameandikwa 75,000, kitu ambaye haijafanyika kutoka historia. Amesubsidize production ya chakula mpaka chakula bei imekuja chini. Wale wengine fruits zao pia mnaziona. Si mnaona fruits zao? Sio lazima tuseme, nyinyi wenyewe mnaziona. Na nataka ku apologize on behalf of my community, Your Excellency. Wanaume wetu ni wanaume wa hekima, ni wanaume who are measured in what they say, ni wanaume ambao wako na hekima. Kwa hivyo hao ambao wanaropokwa kila siku wakitaja mwanaume mwingine, asubuhi William Ruto, lunchtime William Ruto, hata sisi, mimi nikiachana na boyfriend husikiangi nikimtaja tena, si ndio? Unaachana na mambo ya, kwa sababu hapo mbele kuna wengine, mambo inaendelea, si ndio? Sasa kila siku William Ruto kutoka asubuhi, na hata hana haya, no iota of embarrassment. Your Excellency, Nairobi, niseme tu kitu kidogo. Nairobi kuna shida kubwa sana, na hii shida tumeiongelelea kwenye Senate. Kutoka saa zile niliingia kwenye Senate, nilifikiria tutapata solution. Last week CS Mbadi alikuwa kwenye Senate. Mimi nilimuuliza swali in absentia kwa sababu nilikuwa out of the country, hata nimearrive this morning. Nikamuuliza mambo ya pending bills za the country and in Nairobi. Nairobi iko na 100 118 billion pending bills. Ukweli, Sakaja? Saa zingine tunakosana mimi na huyu Sakaja kwa sababu ya pending bills. Vijana ambayo walifanya event kidogo choir, a very beautiful event that Sakaja carried, inaitwa Battle of the Choirs. Hawajalipwa mpaka wa leo. Your Excellency, tunajua you are a results-oriented leader. We have seen you when we present issues to you, you come up with solution. For how long are we going to speak about pending bills in this county and in the country, county governments, Your Excellency? Is it impossible? I don't think it is impossible. Kalia hiyo maneno, vijana wetu wanapata 30% of tenders in this county. Hawajalipwa mpaka wa sasa. Tunakuomba tu ukae chini, we ni mkarabati, tunakutambua na tunajua solution iko kwa mkono yako. Asante sana, God bless you.
Asante sana. Nikimalizia tu, Governor, nimeambiwa na Catherine kuna issue ya title, I think ya kanisa. I think it is in your docket. Sitaki kuongea mengine, Bishop, because ushaambia rais mambo yako, so si vizuri niirudie. Otherwise, mi nataka tu kuambia MCAs, nimesikia vile Mheshimiwa Ronaldo ameniambia, msijali. Tumekuwa, Your Excellency, as leadership, tumekutana with the speaker na kuna ile issues tuko nayo na Senate. Ni wanaume tu kidogo tunapimana vifua kidogo, lakini tutatatua. We will sit down and we assure you we are going to make your work easier. Hiyo ndo kazi tu tulisema sisi sasa ni tufanye kazi, si ndio? Siasa tuweke wapi? And that is why we are praying for you and supporting you, Your Excellency. Your Excellency, sasa nataka nimkaribishe chairman. Mimi sitarudi hapa. Hao wengine unajua mimi niko kwa leadership ya nyumba, lakini mnajua kwa ground vitu ni tofauti. Huyu ndio chairman wetu wa ODM na ndio mkubwa, so chairman ndakuachia, then utam recognize naibu governor ndio endeleshe program. Huyu Your Excellency, Makadara, ile miti ukitoka ile miti iko huko mbali ndio Makadara constituency.